Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, tumemaliza mada ya kwanza na wakati wa mada ya pili umefika. Bibi, tunaendelea na nini
Sasa hivi tunazungumzia swala linalohusu mabwana shamba waliopo mjini. Je, wanatekeleza wajibu wao?
kuhusu kilimo kwanza, sio?
Yep.
Tunaangalia sera ya kilimo kwanza ambayo taifa zima linafuata na zaidi kufocus kwa hao bwana shamba au wadau wa masuala ya kilimo. Wanachukua nafasi gani kwenye kilimo kwanza? Kilimo kwanza kimefika wakati gani? Wanashamba wanaishi mijini, wako vijijini, majukumu yao eje? Wananchi wanatathmini vipi sera hii ya kilimo kwanza? Kama taifa tumepokea vipi na kadhalika.
Maazimio ya kilimo yamepita hapa nchini kwetu kama sio manne ni matano, sijui la Iringa, sijui la Kagera, yamepita mengi. Labda hili kidogo inaweza ikaleta mabadiliko kutokana na kwamba hata kwenye bajeti yetu kilimo kimepewa asilimia nyingi kidogo.
Mara ya kwanza ilivyokuja kweli ilikuwa ina sound, lakini kwa upande wangu mimi ninavyoona kwamba ile swala limekuwa ni kisiasa zaidi na wananchi walivyolipokea sivyo ambao tulikuwa tunategemea.
Alafu mkulima anakuwa ni mkulima lakini hana mtaji, yani hajiwezi. Utakuta ana uwezo wa kulima hata ekari 20, ekari 30, lakini hana vifaa.
Mimi nimejaribu kutembea tembea mitaa, nimepita vijijini, zile pawatile mara nyingi sana nikizikuta nakuta zinabeba maji, zinafanya kama nani kubeba mizigo, yani kama vile ni bajaji fulani hivi, yani ya kusaidia, sio kama nilivyokuwa nategemea. Na mara nyingi nilikuwa najiuliza hizi zilitolewa kwa sababu gani? Je, ni kwa ajili ya kilimo au sivyo? Yaani nahisi wananchi bado hawajaipokea kama walivyokuwa wanategemea.
Na pili, mwananchi anapolima labda mazao, hata akistawisha mazao yake, yani bei anayouzia inakuwa ni ndogo, yani kwa maana hiyo ngazi za juu hawawezeshi wakulima.
Lakini zamani ilikuwa kila kijiji kulikuwa na mameneja, mabwana shamba na mijini humu kulikuwa na mabwana afya wakitembea mitaani. Mtu tu unakuta kwamba ana mji wake, vyombo vimekaa nini, basi vilikuwa vinapigwa marungu kwamba kwa vile vyombo vichafu vile kama umeviweka pale vinang'onga nzi, basi mtu vinapasuliwa pale na bwana afya
Bwana afya huyo. Bwana
Na kwa upande wa
mjini.
shamba,
bwana shamba
Na upande wa bwana shamba, yeye alikuwa bega bega na bega kwa bega kwa na wakulima.
wakulima.
Yeye akiamka ofisi yake ni shamba, anakwenda pale, kuna shamba la kijiji, kuna shamba la mfano na kuna shamba la kwake mwenyewe. Lakini sasa hivi hapa hakuna hiyo kitu.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba bwana shamba wetu hawaelewi kilimo kwanza, hawakai vijijini nini.
Swala ndio pale tunarudi pale pale kwamba ni sera hizi sera, yani kwamba hii ni title tu kwamba mtu anachaguliwa kuwa bwana shamba, lakini bado yeye ana duka la spare tu gerezani huko basi, lakini bwana shamba wa Mkuranga au Rufiji huko, lakini full time yeye yupo mjini.
Kwanza wakulima wenyewe sasa hivi pia hawapo, hao mabwana shamba wenyewe wapo mjini. Vijana ambao ndio ambao wanatakiwa wakulima nao pia wamekimbilia mijini. Kwa hiyo hata wale mabwana shamba pia kwa kuwa hawafanyi kazi yao, pia wakienda kule vijijini watu wakulima hakuna, wamebaki wazee na wazee hawawezi kulima. Kwa hiyo hawapati watu wa kuhamasisha, na hata hao watu ambao unabidi wahamasishe waweze kulima wengi hamna sasa hivi.
Unajua huwezi kumpa bwana shamba we bwana unamteua bwana shamba afu ana maduka yake ya spare pale Kariakoo, utegemea akafuatilia mambo ya kilimo kwanza kijijini, hamna kitu kama hicho. Sema wanatupeleka peleka tu hivyo hivyo.
Kwa hatuna wataalamu wa kilimo.
Wataalamu wapo, lakini sasa ndo wapo mjini. Sasa wewe mjini huku kuna shamba wapi? Au hapo Jangwani ndo unaenda kulima kusimamia? Hamna mashamba mjini. Kwa hiyo wanashindwa kufanya shughuli zao kwenye mashamba, wapo mjini wapo.
Watu wamekaa kichakula zaidi, hawako ndani ya jambo lenyewe husika.
Chakula anacholima au
Hapana, ndani ya utenda.
tumbo, ndani ya tumbo.
Imekuja mfano unapewa mbolea, nenda kazi, haviwezi kufika vyote. Katika watu wanne utapewa watu wawili, bwana, nipeleka sehemu fulani, hii pesa ita.
hizi weka huko
Ila sasa hao mabwana shamba, bwana shamba anakaa Oysterbay, ofisi yake iko Posta, na sasa ukiangalia hata Mbezi kushajengwa, hamna mashamba, sijui anaenda kusimamia wapi.
mikoani, dada inarusha kimkoa wa Mbeya,
Arusha, Mwanza,
Sawa sawa, yeye yuko hapa, atasimamia wapi?
Mwanza, Shinyanga.
si anaishi hapa lakini kule anaenda na kufanya shughuli zake.
Kuna mwingine anaishi hapa alafu huko anatuma hajakanyaga, anaiza tu kwamba fanyeni fanyeni hivi. Akiulizwa yeye anaenda soko, anajua aha, hapa tathmini natakiwa muda sio mrefu, anaenda kupandisha, anapeleka tathmini. Yeye nashukuru kuna maeneo machache Kilimo Kwanza kimefika. Mfano mzuri huku maeneo ya Upareni, huku maeneo ya Same Mheshimiwa ana nani, ana kilango
Ana kilango.
Of course, sisi Wapare bwana.
kidogo kidogo maeneo
Sio, ana kilango Mpare.
Kwetu Same.
ya Mamba pale kidogo
Basi.
Ndio kwetu huko.
wamejitahidi, kuna kiwanda pale sijui cha viwanda vya tangawizi na sehemu nyingine nyingine wamejitahidi, lakini wanaongea tu pale, hapa watu wanapiga kelele, hebu tupeleke hapa, hawa wanyamaze, afu hawa wasubiri kesho.
Tunajitahidi.
Kesho inakuwa kesho inakuwa kesho, mwisho wake ile dhana kwamba kilimo imekuwa uti wa mgongo wa taifa, hamna kitu.
Tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi Tanzania, watu wameshuka. Mada hewani kilimo kwanza, na je, wa bwana shamba na wadau wa kilimo wanaitilia maanani hii sera, wanaipa uzito au la? Bibi, wewe ni mkulima bwana?
Ha, mimi mkulima.
Unalima nini?
Mimi nalima hapo Segerea.
Sera ya kitaifa kilimo kwanza. Mimi najua na shamba langu Pareni kama ulivyosikia kijana.
Sasa wewe ndo unadanganya raia. Wewe unaishi Dar es Salaam ukalime Upareni, kama si uongo kitu gani?
Mimi sio bwana shamba, na shamba langu kule na
Unalima saa ngapi na kipindi kama hiki uko hapa?
sasa hivi si wakati wa nani masika?
Masika hii. Pole sana.
Wachache ila wengi hawalimi.
Tufanyeje sasa?
Ambacho tunatakiwa kweli kufanya ni kuzidi kama walivyosema kwamba ni uti wa mgongo. Kwa hiyo ni kuzidi kuwahamasisha wananchi.
Wakiboresha kuanzia vijijini, kama wataboresha miundombinu na vijana kuwawekea misingi mizuri, basi mtu atapenda kilimo. Lakini sasa kama msingi mzuri hakuna tangu kijijini, sidhani kama mtu atapata msingi nani atapenda kilimo. Hawezi kupenda kilimo.
Ukienda kuzunguka katika vijiji unakuta vijiji vipo wazi havina mabwana shamba, mabwana shamba wote. Yaani ukipata bahati katika kata unamkuta bwana shamba mmoja.
Hakuna hawajapangiwa au wote ndo wanaishi mijini huko?
Wote wanaishi mijini, kule hawataki kukaa.
Labda wangepatiwa kile ambacho kinawafanya waondoke kule, kingewasababisha wakakaa kule na kilimo kikaendelea. Kitu ambacho kinaangalia kwamba kwa nini wanakimbilia huku, huduma za jamii kule ziko finyu. Afu yeye kashazoea huku huduma zake, kama sasa hivi asubuhi panda zake gari. Lakini kama wakiboresha miundombinu na huduma zingine za jamii kama za afya, itakuwa imerahisisha zaidi ile njia ya kilimo kwanza.
Kwa hiyo unachosema kilimo kwanza kinaendana na miundombinu mingine na huduma kwa jamii.
Ndiyo, kilimo kwanza kinaendana na miundombinu mingine, inategemea sana miundombinu mingine. Maana kama ukiwa unaleta matrekta, kama barabara ni mbovu, hayo matrekta kwenyewe kuyafikisha kijijini itakuwa kazi.
Kilimo kwanza ni uti wa mgongo wa nchi hii, ni msingi wa maisha wa Tanzania wengi ambao ni 80%. Kwa hiyo inabidi ifike wakati wa bwana shamba na wadau wa kilimo wafanye kazi yao kukwamua Watanzania, sababu wengi kulima haihitaji uwe na degree, mikono nayo na nguvu nayo. Hii ndio inaweza kuwa msingi wa mabadiliko ya maisha ya Kitanzania.
Ni kweli kabisa, Watanzania wamesema na wameomba serikali kwamba hata hao mabwana shamba wanahitaji miundombinu. Kwa hiyo hata miundombinu ifike huko inakotakiwa na wenyewe waendelee kuishi wakiendeleza kilimo kwanza.
Hii ni Daladala, hisia zenu zinawakilishwa hapa kwa nusu saa kila siku ya wiki, Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini ili tupate hisia zenu, tuandikieni email, utuambie mada gani unataka kuongelea na kitu gani ni muhimu. Pia tuko Facebook, tuko Twitter na pia tuko YouTube. Kama unataka kuangalia vipindi vyetu kwenye YouTube au na ndugu ambao wako nje wanataka kuangalia Daladala, waingie kwenye kompyuta zao na kuona vipindi hii. Kwa leo tumemaliza, tunaona kesho muda kama huu kwenye Daladala.
Daladala.